Leo tunakusanyika tupate kuanza kukumbuka pamoja na kanisa nzima lile fumbo la Pasaka Bwana wetu, yaani mateso na ufufuko wake, maana aliingia katika mji wake Yerusalemu apate kulitimiza fumbo hilo. Kwa hiyo tumfuate Bwana tukikumbuka kwa imani kuu uchaji kuingia kwake Yerusalemu, nasi baada ya kushiriki msalaba wake kwa neema yake tushiriki pia ufufuko wake. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uyatakase matawi haya kwa baraka yako, nasi tunaomfuata Kristo mfalme kwa shangwe, tujalie tufike Yerusalemu ya milele kwa jina lake, anaishi na kutawala daima na milele.
Nao walikuwa matawi ya mitende mkononi, wakipaza sauti wakisema, Hosana juu mbinguni, barikiwa yeye ajaye anayekuja na wingi wa rehema yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tunaadhimisha Jumapili ya Matawi, ambapo kwa njia ya kipekee tunakumbushwa kuhusu kuingia kwake Yesu Kristo katika mji wa Yerusalemu ili kuweza kukutana na teso lake ambalo ndio zawadi aliyotujalia ya kupata ukombozi wetu. Tumwendee huyu Kristo ambaye anatukumbusha kwamba unyenyekevu unaleta baraka, unatuletea ushindi. Yeye japo alikuwa mwana wa Mungu, alijishusha na akawa mwanadamu ili sisi ambao ni wanyonge tuweze kuinuliwa kwa udhaifu wake ambao umefanywa kuwa furaha yetu na ukombozi wetu. Ili tusalishe kuadhimisha ibada hii takatifu, tujute kwanza dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kwa kuacha na maisha yangu, kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana huruma, e Bwana huruma, e Bwana, e Bwana, e Bwana huruma. E Bwana
Taka mkombozi wetu atoe mwili na kuteswa msalabani, ili wanadamu apate kufuata mfano wa unyenyekevu wake. Tujalie kwa wema wako tuweze kuwa na uvumilivu kama yeye na tustahili kushiriki ufufuko wake. Naomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Mtumishi wa Bwana yu mwaminifu katika kazi yake, wala haogopi magumu na mateso katika kuitimiza kazi hiyo, akijua kwamba Mungu yu pamoja naye. Huyu ni mfano wa Yesu aliyevumilia yote kutukomboa sisi. Ni somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya ya 4 hadi aya ya 7.
Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amelizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu, sikuficha uso wangu usipate fedhea na kutemewa mate. Maana Bwana Mungu atanisaidia, kwa sababu hiyo sikutahayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya.
Neno la Bwana.
Wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya wakitikisa vichwa vyao. Husema umtegemee Bwana na amponye, na amwokoe sasa, maana amependezwa naye. Husema amtegemee Bwana na amponye, na amwokoe sasa, maana amependezwa naye.
Kusanyiko la waovu wamenisonga, yamenizua mikono na miguu, naweza kuihesabu mifupa yangu yote. Yamenizua mikono na miguu, naweza kuihesabu mifupa yangu yote. Enyi nyote mlio wazao wa Yakobo, mtukuzeni.
Yesu aliye Mungu milele alijishusha akawa mwanadamu hata kufa msalabani. Lakini Mungu alimtukuza. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi aya ya 11.
Yesu mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Neno la Bwana.
Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia.
Nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu.
Akapokea kikombe, akashukuru, akasema.
Twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi mzao wa mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema,
Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema.
Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu anaenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie.
Wakaanza kuulizana wao kwa wao ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo. Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Akawaambia.
Wafalme wa mataifa huwatawala, na mwenye mamlaka juu yao huitwa mwenye fadhili. Lakini kwenu nyinyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikiaye. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye atiaye chakula ili yule atumikiaye, au yule atumikiaye? Si yule atumikiaye chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribio yangu, nami nawapeleka ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi huku mkiwahukumu makabila 12 za Israeli.
Akasema.
Simeoni, Simeoni, tazama, Shetani atawaweka ninyi mpate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoogoka waimarishe ndugu zako.
Akamwambia.
Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni.
Akasema.
Nakwambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu kama hunijui.
Akawauliza.
Je, hapo nilipo watuma hamna mifuko wala mikoba wala viatu? Mlipungukiwa na kitu?
Wakasema.
La.
Akawaambia.
Lakini sasa mwenye mfuko na achukue, na mkoba vivyo hivyo, na asiye na upanga na auze joho yake akanunue. Kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu, na kwa sababu ya nipasayo yanayo mwisho wake.
Wakasema.
Bwana, tazama, hapa pana panga mbili.
Akawaambia.
Basi
Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pake aliwaambia,
ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema,
Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatendeke.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia,
Mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni.
Basi alipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu na yule aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wa wale tenashara, amewatangulia. Akamkaribia Yesu ili kumbusu. Yesu akamwambia,
Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia walisema.
Bwana, tuwapige kwa upanga?
Mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Yesu akajibu akasema.
Muradhi kwa hili.
Akamgusa sikio akamponya. Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake.
Je, mmekuja yenye panga na marungu kama kumkamata mnyang'anyi? Kila siku nilikuwa pamoja nanyi hekaluni, hamkunionyesha mikono, walakini hii ndiyo saa yenu ya mamlaka ya giza.
Wakamtukana, wakamchukua wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Petro alimfuata kwa mbali, na walipokwisha kuwasha moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja na Petro akaketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema.
Na huyu alikuwa pamoja naye.
Akakana akisema.
Ee mwanamke, simjui.
Baadaye kitambo mtu mwingine alimwona akasema.
Wewe nawe u mmoja wao.
Petro akasema.
Ee mtu, si mimi.
Alafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema.
Hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya.
Petro akasema.
Ee mtu, sijui usemalo.
Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Na wale watu waliokuwa wakimshika Yesu walimfanyia dhihaka, wakampiga, wakamfunika macho, kisha wakamuuliza wakisema.
Tabiri, ni nani aliyekupiga?
Wakamtolea na maneno mengine mengi ya kumtukana. Hata kulipokucha, walikutanika jamii ya wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, wakamleta katika baraza yao wakisema.
Kama wewe ndiwe Kristo, tuambie.
Akawaambia.
Nijapowaambia hamtasadiki kabisa, tena nawauliza hamtajibu. Lakini tangu sasa mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi.
Wakasema wote.
Basi wewe ndiwe mwana wa Mungu?
Akawaambia.
Ninyi mwasema kwamba mimi ndiye.
Wakasema.
Basi tuna haja gani tena ya ushuhuda? Maana sisi wenyewe tumesikia maneno ya kinywa chake.
Wakasimama mkutano wote, wakampeleka kwa Pilato. Wakaanza kumshtaki wakisema.
Tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme.
Pilato akamuuliza akisema.
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Akajibu akamwambia.
Wewe wasema.
Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano.
Sioni neno lililo ovu katika mtu huyu.
Nao walikaza sana wakisema.
Wakaribisha watu, akifundisha katika Uyahudi wote tokea Galilaya mpaka huku.
Pilato aliposikia hayo, aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilaya. Na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwapo Yerusalemu siku zile. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamshtaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, Akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia,
Mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu. Nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungua.
maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema,
Mwondoe huyu, utufungulie Baraba.
naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Lakini wakapiga kelele wakisema.
Msulubishe, msulubishe.
Akawaambia mara ya tatu.
Kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikisha kumrudi nitamfungua.
Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulibiwe. Sauti zao zikashinda. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uuaji, yule waliyemtaka, akamtoa Yesu wamfanyie watakavyo. Na walipokuwa wakimuondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema.
Enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tizama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu?
Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu pamoja, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema.
Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
Wakagawa mavazi yake wakapiga kura. Watu wakasimama wakitazama, na wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema.
Aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake.
Wale askari nao wakamfanyia dhihaka wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema.
Kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe.
Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana Yesu akisema.
Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema.
Wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tumepokea malipo tulivyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Kisha akasema.
E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Yesu akamwambia.
Amin nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Hapo ilikuwa yapata saa 6.
Kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema,
E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Wakristo wote tupige magoti.
Naomba tumie muda huo kunyamaza, tusiimbe.
Tusimame. Tuketi. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema,
Hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki.
Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipiga-piga vifua. Na wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao, naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyu alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walimfuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marani. Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Mungu Baba, utuondolee hofu na utuimarishe ili tuweze kusimama upande wa Yesu Kristo na kumshuhudia kama mkombozi wetu mbele ya watu. Bwana, tunakuomba.
Maombi yetu Baba Mungu tunayokutolea, huruma, tuhurumie Baba, uyapokee.
Ee Mungu Baba, utuonyeshe njia ya kuwa Wakristo katika maisha yetu ya kila siku na kuepuka kuwa Wakristo wa Jumapili tu. Bwana, tunakuomba.
Maombi yetu Baba Mungu tunayokutolea, huruma, tuhurumie
Wakati ule Wayahudi walikushangilia kama mfalme wao. Utupe moyo wa kumkiri Yesu kama mfalme anayetawala maisha yetu. Bwana, tunakuomba.
Maombi yetu Baba tunayokutolea, tuhurumie Baba uyapokee.
Ee Mungu Baba, mwana wako alishangiliwa kama mfalme alipoingia Yerusalemu. Tusaidie tusimkiri kwa kuwa mfalme wetu kwa midomo tu, bali tumshuhudie pia kwa matendo yetu. Naishi na kutawala pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Maana wewe Bwana upendezi, na dhabihu zangu teketeza. Kama sivyo mimi ningelikutolea. Sadaka yangu kwako Ee Mungu ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu zangu, zitokazo kwa moyo mnyofu, zitolewazo juu ya madhabahu yako. Sadaka yangu kwako Ee Mungu ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, unipe moyo radhi wa utii, usiniondolee Roho Mtakatifu. Sadaka yangu kwako Ee Mungu ni moyo mnyofu. Kama desturi yetu, twendeni tukamtolee. Yote ni yeye ametujalia, tumtolee kama shukrani. Kama desturi yetu, twendeni tukamtolee.
Yesu Mwokozi wangu, karibu moyoni mwangu, ninakukaribisha. Yesu Mwokozi wangu, karibu moyoni mwangu, ninakukaribisha. Mwili wako Yesu, chakula cha uzima, damu yako Yesu, kinywaji cha uzima. Wewe ni Mwokozi wa roho.
E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ingawa hakuwa na kosa, alikubali kuteswa na kuhukumiwa pasipo haki kwa ajili ya ukosefu wetu. Amefuta dhambi zetu kwa kifo chake na ametufanya wenye haki kwa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wote tunakusifu tukisema kwa furaha.
Takatifu, takatifu, takatifu. Takatifu, takatifu, takatifu. Mtakatifu wa kwanza. Takatifu ni Muumba mbingu na dunia na vyote vilivyo, kazi ya mkono wako. Mtakatifu wa kwanza. Takatifu ni Muumba mbingu na dunia na vyote vilivyo, kazi ya mkono wako. Hosana, Hosana, Hosana juu. Hosana, Hosana, Hosana juu.
Mtakatifu wa kwanza.
Takatifu ni Muumba mbingu na dunia na vyote vilivyo, kazi ya mkono wako. Takatifu ni Muumba mbingu na dunia na vyote vilivyo, kazi ya mkono wako. Barikiwa anayekuja kwa jina lake Bwana. Barikiwa anayekuja kwa jina lake Bwana.
Mtakatifu wa kwanza.
Takatifu ni Muumba mbingu na dunia.
Utakatifuze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na ya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza na tunatukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Tangaza kifo chako na kutukuza. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha tusimame mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho wake Mtakatifu tupate kuwa mwili mmoja. Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Joseph Roman Mlola na watumishi wako wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, ewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Kwa kutii agizo la Mwokozi wetu na kuifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako, mapenzi yako duniani kama utupe leo mkate wetu kila siku,
mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
lakini utuokoe,
lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mkombozi wetu Yesu Kristo.
kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tushirikishane ishara hiyo ya amani.
Amani.
Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja na roho yangu itapona.
Karibu ya Bwana